Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pole sana baba.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kitu ambacho kinaleta shida kwenye mioyo na akili ya kila mtu kwamba marehemu alikuwa amelala kitandani na neti kabisa, lakini nje ndo kulikuwa na kufuli. Maanake kama ni kifo tu cha kawaida, labda angekuwa amefunga kwa ndani peke yake, lakini ndani hapakuwa pamefungwa. Polisi walivyokuja kubomoa walichukua tahadhari kujua kama kuna komeo ndani ambalo limefungwa. Kwa hiyo alikuwa limefungwa. Kwa hiyo hapo ndio shaka yanaendelea, lakini pia baadaye tukagundua pia hata begi la nguo hazikuwepo nguo, na majirani wanadhibitisha alikuwa na nguo. Kwa hiyo ndio hapo ambako jeshi la polisi wanaendelea kupafanyia kazi.
Nataka niwapatie pole sana kwa niaba ya serikali na niwatakie tuendelee kuomboleza msiba huu kwa utulivu, lakini pia mimi pamoja na wenzangu upande wa usalama pamoja na halmashauri, mkurugenzi yuko hapa Sogea, tutahakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana kwa kadri ambavyo inawezekana na kuweza kuvuka katika hiki kipindi cha maombolezo. Lakini nisisitize ya kwamba lazima taarifa za msingi ziweze kupatikana na tuweze kujua kwamba dada yetu amefariki kifo cha namna gani alivyokuwa hapo ndani ya nyumba yake. Lakini hakuna taarifa wala uthibitisho yoyote kwamba marehemu alipigwa ama labda amenyongwa ama ana majeraha ama amekandamizwa kwenye mwili wake, kwa sababu madaktari wamefanya kazi yao kabisa. Kwa hiyo sasa swali ambalo bado tunataka kuendelea kujiuliza ni huyu ndugu yetu na mpendwa wetu amekufa kifo cha namna gani? Kuna watu hapo nyuma walikuwa wakifanya matukio ya kishetani, wanawavamia wananchi wenye ualbino, wanawaua na wanawakata viungo mbalimbali kwenye miili yao, na wakati mwingine wanatoroka navyo na kadhalika. Lakini kifo cha huyu dada yetu ni kifo ambacho kimetokea ndani ya nyumba yake. Viungo vyake vyote havijaguswa na mtu yeyote, na amekutwa ndani ya neti kwenye kitanda chake. Kwa hiyo niwaombe wananchi, kwa sababu lazima upande wa serikali bado tuchunguze, na nataka kusisitiza kwenye jambo hili, hata kama huyu dada yetu amefariki na hakuna shetani yote aliyekuja kutoa kiungo chake wala hakuwa na hiyo nia, lakini nasema lazima mwisho wa siku kama serikali tujihakikishie, je, kifo chake ni cha kawaida ama sio cha kawaida? Na ukichanganya na haya mazingira ya kwamba nje palikuwa pamefungwa, lazima tuanze kujiuliza palifungwaje? Palifungwa na nani? Muda gani? Aliyefunga alikuwa ana nia, madhumuni na malengo gani? Na kwa nini afunge mlango kwa nje na baadaye dada yetu aliyeko ndani akutwa amefariki? Kwa hiyo yote hayo ni maswali ambayo lazima mwisho wa siku yaweze kupatiwa majibu. Nachotaka kuhakikishia wananchi, na mmefuatilia, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vyombo vyetu vya usalama vina rekodi nzuri ya ufuatiliaji wa masuala yote muhimu yanayohusu wananchi. Na kama labda ni mhalifu amejaribu kufanya hicho kitendo, hawezi kujificha, hawezi kukimbia mikono ya vyombo vyetu vya usalama, hawezi kukimbia mkono wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii nchi imekuwa ni salama katika kipindi chote toka imepata uhuru, na ndio maana wananchi mnafanya shughuli zenu. Kwa hiyo linapotokea tukio tukaona lina taharuki fulani, cha kwanza ni kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya uchunguzi ili viweze kukamilisha uchunguzi Juu ya tukio hili. Cha pili, kuendelea kujenga utulivu ili kuhakikisha ya kwamba jamii yetu inaendelea mbele, wakati vyombo na sisi tukishirikiana kuhakikisha kwamba tunapata hayo majibu machache juu ya hili tukio ambalo limetokea.
Serikali iendelee tu kufanya utaratibu mpaka tuwapate hao walifanya matendo mabaya hapa kwangu hapa.